Hatukatai ubaya kwa sababu tunaweza kukataa ubaya. Hatukatai dhambi kwa sababu tunaweza kukataa dhambi. Kuna neema inayotufundisha. Ukimwona mtu hawezi kuikataa dhambi, usimlaumu, amekosa neema. Neema ikija juu yake ataweza, atawezeshwa, itamsaidia, itamfundisha kukataa. Oh, bwana tuwe mfano rahisi. Wangapi ambao umewahi kufanya jambo na ndani yako kasikia moyo wako unakataa kwamba jambo hili si jema? Halijaandikwa kwenye Biblia, lakini moyoni mwako linakataa kwamba hicho ulichokifanya si chema. Hiyo inaitwa neema, inakaa ndani yako. Yenyewe kazi yake ni kukufundisha hili si jema, hili si jema, hili si, hata kama kwa macho ya watu linaonekana si jambo, ni jambo la kawaida, lakini neema inakwambia hili si jema, hili si jema, hili si jema. Neema inafundisha. Kwa leo tutakapoenda achilia neema juu yako, kuna watu hapa mtafundishwa na neema. Kama kuna mwalimu mzuri, basi neema ni mwalimu mzuri. Atakufundisha, atakufundisha namna ya kuenenda kwenye hii dunia. Sio tu mambo ya kimungu, hata mambo ya kawaida neema itakufundisha. Hata mambo ya biashara neema inaweza kukufundisha. Hata mambo ya kazini neema inaweza kukufundisha. Leo ni maombi yangu na dua, neema iachiliwe juu yako, ikufundishe unachotakiwa kufundishwa, ikufundishe unachotakiwa kukijua. Utaongezeka mshahara wako, utaongezeka kibiashara, utaongezeka kwenye, hakuna mtu alielewa, utaongezeka kiuchumi, utaongezeka katika jina la Yesu. Leo neema ya Bwana ikiachiliwa juu yako, unaenda kuongezeka, unaenda kuongezeka. Nisaidie kutafuta watu watatu, wape tano za juu, waambie ninaongezeka, ninaongezeka. Iwe hawataki, unaenda kuongezeka. Neema ikiachiliwa juu yako, unaenda kuongezeka. Neema ikiachiliwa juu yako, biashara inaongezeka. Neema ikiachiliwa juu yako, amani inaongezeka, nguvu inaongezeka, heshima inaongezeka. Kama umenielewa sema ndio. Mwezi wa tano ni mwezi wako wa neema, ni mwezi wako wa kuongezeka nguvu. Waliokuonea mwezi wa tatu hawatakuweza mwezi wa tano. Waliokuangusha mwezi wa nne hawatakuweza mwezi wa tano. Neema ikiwa juu